Zamani za kale, katika kijiji kimoja cha huko Afrika ya Magharibi, kulikuwepo na kijiji kimoja kilichoenzi utamaduni wake. Kijiji kile watu wake wote waliishi kwa kuenzi mila na desturi za tamaduni zao kama chakula, michezo, mavazi, ibada na vinginevyo. Wazazi hawakupenda kabisa watoto wao waweze kuiga tabia za magharibi. Wazazi wao kila mara waliendelea kuwatilia msisitizo waendelee kuzienzi mila na tamaduni zao walizozirithi kutoka kwa mababu zao. Wanetu, sisi ni mababu zenu, hatutaki hata siku moja muweze kukiuka mila na desturi zetu. Mwendelee kuzishika mila hizi za chakula, mavazi na vinginevyo. Hatupendi kabisa muweze kuiga mila za watu wa magharibi, kwani haziwafai nyinyi hata kidogo. Ushikeni Waafrika wenu, nyinyi ni wazuri kuliko wao. Basi watoto wote waliozaliwa waliendelea kuzienzi mila na desturi zile. Na mnamo mwa watoto waliozaliwa katika kijiji kile alikuwemo binti mmoja aliyojulikana kwa jina la Saida. Saida alikuwa ni binti mrembo sana kuliko warembo wote kijijini pale. Na kwa bahati nzuri Saida yeye aliyapenda sana masomo. Hivyo kisha akajiunga na elimu ya msingi na kwenda moja kwa moja mpaka sekondari. Kisha akachaguliwa kwenda kusoma chuo cha huko Uingereza, chuo kikuu. Lakini Saida hata siku moja hakuwahi kuwaiga wa magharibi kama wanavyovaa. Yeye aliendelea kujivalia mithili walivyokuwa akivaa kule nyumbani. Yaani Saida aliendelea kuenzi utamaduni wake. Watu waliokuwa wakimzunguka, hasa wale wanafunzi, walimshangaa sana kwa mitindo ya nywele anayoisuka, viatu anavyovivaa na nguo zake anazozivaa, kwani zilimtofautisha na wadada wote chuoni pale. Lakini Saida hakushawishika kuvaa kama wao, kuvaa suruali za kubana na vinginevyo. Yeye aliendelea kuenzi utamaduni wake. Saida baada ya kuhitimu masomo yake alipenda sana kusomea mitindo. Kisha akasomea mitindo na kuwa nguli wa kufanisi mavazi. Cha ajabu, Saida alianza kushiriki katika mashindano ya mitindo mbalimbali na kuweza kuibuka kidedea kwa aina yake ya mavazi iliyotikisa ukumbi mzima. Watu wote walimraki kwa furaha na kisha waandishi wa habari walimzunguka ili waweze kuanza kumuuliza maswali. Habari binti mrembo, jina lako nani? Jina langu naitwa Saida. Haswa leo katika tasnia ya mavazi, mavazi yako yamefana sana, nini siri? Asili yangu ni kwamba mimi natokea upande wa Afrika Magharibi. Kule sisi tunayaenzi sana mavazi ya asili. Ndiyo maana sijawahi kubadilika hata siku moja kuweza kuyaiga mavazi ya kigeni. Hakika ni jambo jema. Nitawashawishi wenzangu tuweze kutangaza mji wenu, na ikiwezekana tuweze kuwavutia watalii zaidi kuja kujifunza mavazi haya nchini kwenu. Wala usiwe na shida, tunawakaribisheni sana nyote muweze kujifunza mitindo mbalimbali ya mavazi. Sio hayo tu, tuna hadi vyakula vya asili. Karibuni sana. Basi waandishi wa habari wale walipeana taarifa kila pahara.
na watu mbalimbali walianza kukizuru kijiji kile kwa ajili ya kuweza kujifunza utamaduni mbalimbali. Na hadithi yangu ya Saida Mrembo imekomea hapa. Lengo la hadithi hii nimetaka nikuoneshe jinsi gani Saida aliyaishi maisha yake ya asili. Namalizia, Afrika ni nzuri, tujipende, tuwapende Waafrika wenzetu. Afrika ni yetu, sisi ni wazuri kuliko wengine. Hadithi hii imeletwa kwenu na Kim Swahili Channel na kusimuliwa na msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Usisahau kusubscribe channel hii.